Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Kamati maalum ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar imeteua majina matano kati ya majina ya watu 32 ya waliojitokeza kuchukua fomu za kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu. Akizungumza baada ya kukamilika kwa mkutano huo, naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Dr. Abdullah Juma Mabodi amesema mchakato wa kuwachagua watu hao umefuata taratibu zote za chama hicho. Som Mavura anaripoti kamili kutoka Zanzibar.
Mkutano wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar umefanyika katika ukumbi wa ofisi kuu ya chama hicho mjini Unguja. Hapa ndipo yalipochujwa majina ya watu watano kati ya 32 waliochukua fomu za kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar.
Kikatiba tumefanya vikao vyetu vya ndani, tukatengeneza na taratibu zetu, na imefika leo kuwa ni siku ya kuchagua au tuseme kuteua wale ambao watu watano wanaotakiwa kwenda kwenye kamati kuu, na wakishafika kwenye kamati kuu wanachaguliwa tena wengine watatu wanachujwa tena kwenda katika halmashauri kuu ambayo itachuja tena itatoa mtu mmoja kuwa mpeperushaji bendera wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa urais wa Zanzibar kwenye uchaguzi mkuu.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, Dr. Abdallah Juma Mabodi akaainisha vigezo vilivyotumika katika mchujo.
Kwa hivyo tumewachambua kwa kina kabisa, kwa mfano elimu zao, kwa mfano walipozaliwa, kwa mfano uwezo wao. Unaweza kumkuta mtu labda alikuwa kama ni waziri au alikuwa na vyeo gani, lakini ukamkuta yule mtu mzuri kwa kutumia utaalamu wake kuliko uongozi. Haya, huu uchambuzi ambao ulikuwa tunaofanya ndio uliotufikisha kwamba tukasema tushauri sasa kwa kamati ya maadili. Je, katika uchambuzi huu nyie mnaweza mkachukua vipi hili jahazi kulipeleka kwenye kamati maalum? Na
Wito ukatolewa kwa Wazanzibari kuwa na imani na chama hicho kitakachowaletea mgombea wa nafasi ya urais baada ya taratibu zote za mchujo kukamilika. Somo Mavura, TBC, Zanzibar.
Na turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa wito kwa wanachama wake kuendelea kujitokeza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na chama hicho kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika kwa pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa chama hicho BAWACHA Halima Mdee katika mkutano wa mafunzo ya watiania ya bunge kupitia chama hicho uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Mwanachadema yoyote popote pale nchini, hata kama hakuandika barua ya kutia nia kwenye ngazi yake, iwe udiwani, iwe ubunge, iwe urais, jamhuri au Zanzibar, iwe udiwani, ubunge, viti maalum, hata kama hakuandika barua ya kutia nia, anaruhusiwa kuchukua fomu ya kugombea.
Kwamba kama mtakuwa na uthubutu wa kupambana na jeshi la wanawake, basi dunia yote itawaangalia na kuwashangaa. Mtashirikiana na chama kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kuzunguka nchi nzima, kuzungumza na wanawake katika kila mtaa, kila kitongoji, kwa network yetu ya baraza la wanawake.
Wanafunzi watatu wa shule ya sekondari Ilala Islamic jijini Dar es Salaam wamefariki dunia baada ya bweni wanalotumia kwa malazi kuungua moto usiku wa kuamkia hii leo. Mkuu wa shule hiyo Lubeho Isa amewataja wanafunzi hao kuwa ni Ramadhani Mtibwa, Abdulazizi Juma na Ibrahimu Balilusa ambao walikuwa wanasoma kidato cha kwanza. Tupate ripoti kamili.
Hii ni sehemu ya bweni lililoungua moto na kugharimu maisha ya wanafunzi. Baadhi ya mashuhuda wanaeleza namna moto ulivyotokea.
Kwa yapata kama majira ya saa 8:10 hivi usiku. Nilivyoamka nilitaka kwenda kujisaidia.
Baada ya hapo nikaona kama kuna mtu yani nilihisi kama kuna mtu ananimulika na mwanga hivi unaofifia fifia, lakini ulikuwa ni mwekundu. Sasa nikatazama kumwangalia yule mtu na nikagundua kuna moto ulikuwa unawaka.
Niliingia chumbani usiku na kipindi natafuta usingizi ndo nikaanza kuhisi hewa inakuwa nzito, sababu moto wenyewe ulitokea bweni la jirani yetu hapa. Sasa nilivyoona hewa inakuwa nzito ikabidi niamke nianze kufuatilia ni wapi chanzo, yani kile kinachosababisha hewa inakuwa nzito, na kuamka kuangalia nikaona kama kuna mwanga ambao na moshi unatokea katika chumba cha jirani.
Vilitendeka masaa yale na tuliweza kuokoa sio chini ya vijana 400. Na maana kuwawezesha, na maana kushua pamoja kuwa kulikuwa na ucheleweshaji wa huduma kuweza kuzima ule moto, lakini tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, ina maana kuokoa vijana sio chini ya 400.
Buhero Isa ni mkuu wa shule hiyo.
Ilitokea tukio la moto na takribani vitu vyote vimeteketea kwa moto, lakini wanafunzi wote walikuwa katika mazingira salama isipokuwa wanafunzi watatu ambao walifariki. Tulibaini miili yao baadaye na kuchukuliwa miili yao kupelekwa hospitali ya Muhimbili, na mpaka sasa hivi tumeendelea kufanya mawasiliano na wazazi wale ambao watoto wamefariki na wale watoto wengine ambao wako vizuri, wazazi wameshaanza kuja kuwachukua na wanamalizia kuwachukua.
Hatua za uchunguzi wa chanzo cha moto huo bado zinaendelea.
Sisi tukio la moto tukabidi tujiridhishe, tukaanza kufanya kitu kinaitwa search and rescue. Ndio tukagundua bado tumekuta miili ya wanafunzi watatu wakiwa wameungua na kupoteza maisha. Chanzo cha moto bado hakijajulikana mpaka sasa hivi, ndio tuko kwenye uchunguzi kuangalia nini kimepelekea mpaka mabweni haya kuteketea.
Mpaka sasa hizi tunaendelea na uchunguzi tukishirikiana na jeshi la zimamoto pamoja na jeshi la polisi. Kwa unavyoona sasa hizi mazingira ya nyuma kwamba taratibu za uchunguzi zinaendelea, na mpaka sasa hizi tutashirikiana nao na baadaye tutatoa taarifa ya uchunguzi baada ya kukaa pamoja.
Nao baadhi ya wazazi na wanafunzi katika shule hiyo wameshukuru serikali wilayani Ilala kwa kuwahakikishia kuwa wanafunzi wataendelea na masomo kama kawaida.
Tunashukuru tumepata faraja kutoka serikalini kwa kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba atahakikisha watoto wanarejea katika hali yao ya masomo kama kawaida.
Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, tukiachana na ripoti hiyo basi ya tanzia, sasa tuvuke maji kuelekea katika visiwa vya Karafuu Zanzibar. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi wanaoishi kwenye makazi ya Mishamo na Katumba mkoani Katavi kuwa waadilifu na wasitumike kama madalali wa kuingiza wahamiaji haramu nchini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo katika ziara ya kikazi katika kukagua shughuli za maendeleo katika mkoa wa Katavi huko pamoja na Rukwa na Songwe. Tupate ripoti kamili.
Mapema asubuhi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawasili uwanja wa ndege wa Katavi na kulakiwa na viongozi wa serikali wa mkoa wa Katavi na Rukwa. Waziri Mkuu anapaza sauti kwa mkoa huo kukomesha uhamiaji haramu.
Tuna idadi kubwa ya wahamiaji haramu Katavi. Ninaposema wahamiaji haramu, marake ni watu waliotoka kwenye nchi nyingine wameingia Katavi, wanaamua kuishi hapa bila vibali. Na najua wengine mko hapa. Najua mko hapa. Tunatambua mna njia zenu zinazowaingiza hapa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kambi ya makazi ya Mishamo na Katumba ndio njia ya kuingilia hapa. Na mkuu wa mkoa ameeleza hapa, kulikuwa na vitendo vya unyang'anyi, kulikuwa na vitendo vya ujambazi, kulikuwa na vitendo vya uwindaji haramu. Idadi kubwa ya kila wanaokamatwa wanatokea nchi jirani na wanapitia kupitia Katumba na Mishamo. Muhimu ni kufuata utaratibu. Kama unataka kuja hapa, wewe nenda tu kwenye jumba ofisi ya uhamiaji, sema natoka Makamba, nakuja kidogo Kigoma, nakuja kidogo Uvinza, ili sasa utuambie unakuja na nani, unakuja na nini, utakaa siku ngapi.
Uwekezaji mkubwa wa jengo la kitega uchumi uliofanywa na shirika la nyumba NHC unatajwa utaongeza tija.
Serikali hii imedhamiria Kupitia shirika hili kuwezesha kwenye miji yetu hii ya makao makuu ya mikoa, makao makuu ya wilaya, makao makuu za halmashauri, kwa kujenga nyumba si za watumishi tu, lakini pia hata za wananchi wa kawaida za gharama nafuu. Huu ni mkakati wa serikali unaowezesha Watanzania kuwa na uhakika wa makazi ya uhakika ambayo ni mazuri, ya kuvutia, lakini pia ya gharama nafuu kwenu nyie wote.
Ni uwekezaji uliogharimu shilingi bilioni 7.2.
Na fedha hizi kwa zaidi ya 60% ni fedha zetu za ndani. Pale tulipoanza, tulianza na mikopo kidogo, lakini baadaye tukaamua kutumia fedha zetu za ndani kufanya ujenzi huu ambao tumeufanya katika mkoa wa Katavi.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amesema mapato ya mkoa huo yameongezeka kutoka asilimia 76 hadi 97, huku wakifanikiwa kukomesha ujangili na kuboresha huduma za afya. Flora Mwano, TBC.
Na mtazamaji.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.